Wapi tupatie kijana anaitwa Japhet Nyakundi, yeye ni treasurer wa chama. Wapi nduru yetu? Hebu shangilie huyu muungwana, niangalie kwa nguvu.
Eldoret oye! Omi komye ilos not choiso. Tusalimiane hewani namna hii Eldoret, hewani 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 namna hii. Watu wa Eldoret, mimi nataka niwaulize, nyinyi ndio mlizaa kijana anaitwa William Ruto. Nyinyi ndio mlizaa William Ruto, kijana mkakamavu, kijana mwenye akili nyingi, kijana ambaye ameunganisha Kenya mzima. Nyinyi watu wa Eldoret, wacha niwaambie, nyinyi wamama wa Eldoret, tumbo yenu imebarikiwa kwa sababu nyinyi mlitupatia rais ambaye ameunganisha Kenya. Kwa majina mimi naitwa Japhet Mokaya Nyakundi, mbunge wa Kitutu Chache North kule Kisii na mweka hazina wa chama tawala, chama wa UDA. Mimi watu wa Eldoret, leo sisi tumekuja hapa kuhakikisha na kujionea kama nyinyi mko na William Ruto kama sisi kule Kisii. Wacha niwaeleze kitu moja. Huyu William Ruto ndiye rais peke yake ambaye ameweza kuleta usawa kutoka kule Northeastern mpaka Pwani, kutoka hapa Eldoret mpaka Nyanza. Yeye amehakikisha maendeleo imeenda sehemu zote za Kenya, na ndio kwa maana sisi tunasema tutampatia two term. Ukiangalia mambo ya barabara William Ruto amefanya. Ukiangalia maneno ya soko William Ruto amefanya. Maneno ya reli inakuja hapa. Maneno ya ukulima ametusaidia sekta ya mbolea. Maneno ya afya yeye ametuletea SHA. Huyu William Ruto sisi tutampatia second term kwa sababu ya ile kazi yake na sio kwa sababu ya sura ama mahali anatoka. Huyu William Ruto kule Kisii sisi tunasema tutampatia two term kwa sababu ile Kisii ilikuwa imewachwa nyuma. Huyu Mutuse amesema yule wao William Ruto ndo amemwekea barabara. Hata yule wetu William Ruto ndo amemwekea barabara vile tunaongea saa hizi. Alikuwa waziri, amekuwa kila kitu, yeye ndo alikuwa kama naibu wa waziri wakati ule, lakini barabara hakupeleka kwake. Mtu ameletea yeye barabara ni huyu William Ruto, na sisi William Ruto tutampatia two term kwa sababu ya hiyo kazi nzuri ambaye yeye amefanya. Mimi nilikuwa nasikia yule mkabila akisema ati yeye atafundisha William Ruto siasa. He, wacha niwaambie, yule jamaa William Ruto amekuwa mbunge term 3. William Ruto amekuwa naibu wa rais miaka 10. William Ruto amekuwa rais. Yule mkabila yeye hata term nusu ya deputy president hajakuwa mbunge, amekuwa term moja. Yeye atafundisha William Ruto siasa? Yeye atafundisha William Ruto siasa? Yule jamaa kwende asikwende? Mkabila kwende asikwende? Huyo jamaa wa sura mbaya kwende asikwende? Yule jamaa wa sura mbaya kwende asikwende? Huyo jamaa wa tumbo mbaya kwende asikwende? Nyinyi wacha niwaambie, kule Kisii sisi, mimi Japhet Nyakundi, Silvano Osoro, Simba Arati, sisi tutachunga kura ya William Ruto na hakuna mtu atapita pale Kisii. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Kisii sisi tunasema ni two term. Eldoret mnasemaje? Eldoret mnasemaje? Nikienda Kisii niwaambie Eldoret ni two term. Nionyeshe two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Aki nyinyi watu wa Eldoret nimewapenda na lazima tutarudi hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwah!
Huyo kijana ni sawa ama si sawa? Mumependa yeye? Alale Eldoret ama aende Kisii? Mnataka alale Eldoret? Lakini huyu Aaron anasema alikuwa anaendanga signature, alikuwa anaenda kufanya nini huko?